Ndugu wana Mlowo, Mheshimiwa mbunge amezungumzia swala la ushirika na kwamba ni bora uuze kwa shetani kuliko AMCOS. Nataka niwaambie AMCOS ni umoja wa wakulima, mkiwa 10, 20, 30, lakini sheria zinasema mkianzia 20 mnaofanya kazi za kilimo, nyie mnakutana, mnajadiliana kwa pamoja, mnafanya maamuzi yenu. Lakini pia kwa kuwa serikali inaendelea kuwahudumia wakulima katika maeneo kadhaa, inakuwa rahisi kuwakuta kuliko ukiachwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo AMCOS ni neno tu la Kiingereza, lakini ni umoja wa wakulima. Shida kubwa ambayo nime experience kwenye ziara zangu ni wizi unaofanywa na waliopewa dhamana miongoni mwa hao waliokaa pamoja. Wizi wa fedha na wakati mwingine mali kama ziko, wanataka kugawana hata nyumba na maghala, wakauziana kwa bei nafuu kabisa, alafu kila mmoja akachukua. Na nyewe mnajua tulifanya operation za ushirika nchi nzima, tukagundua kuna mali za Watanzania walioungana pamoja, wamevuja jasho lao kwa kulima mazao na kuchangia na kujenga miundombinu, watu wakagawana. Tulizirudisha, tumewapelekea wakulima wenyewe. Lakini tumefanya uhakiki kwenye AMCOS zenye wezi na tuliwakamata wote na kuwaweka ndani. Ujumbe ambao mheshimiwa ananipa hapa kwamba AMCOS zilizoko huku nako kuna wezi, nakuja, nakuja, nakuja.
Unasema ndugu yangu bwana,
Kwenye sera za serikali ushirika kwetu ni muhimu sana, lakini tunahitaji ushirika aminifu.
shida nini?
Tunahitaji ushirika wa wakulima waliokaa pamoja na waliopewa dhamana miongoni mwao wao waaminifu, na wasijisahau wakadhani kwa kuwa wamechaguliwa na wao waweza kuwaibia na serikali tukakaa kimya.
Wapi mbona sauti nzito shekhe? Pombe bwana, pombe
Hapana, tutaingia humo humo, tutaibua wezi humo humo na hatua kali zitachukuliwa. Tumefanya, tunafanya na tutakuja kufanya hapa Mbozi.
Umelala doro leo siku ya pili shekhe.
Nataka niwaambie Mheshimiwa mbunge, nimesikia kilio chako cha AMCOS.
Mkutano mahali barabarani, maana leo
Wewe unasema makato ni mengi. Zao la kahawa tulienda Mbinga tukakuta makato 35,
Dodoma sema kwamba
tuliyasimamia, tumeyapunguza mbaki matano. Tumeenda kwenye korosho kulikuwa na makato 12, tumesimamia mbaki matano.
ya mahali Musa yule mimi nitakojoa.
Tumeenda Kagera kwenye kahawa mwaka jana, mwaka juzi tulikuta makato 47, tumeondoa yote, tumeacha manne. Mbozi tunakuja, Mbozi tunakuja. Mbunge, saidia kupata makato wanaokatwa wakulima wako wote, yote yote yote, orodhesha yote, orodhesha yote. Tutakuja kufanya ukaguzi wa kina, tutakuja kufanya mahojiano ya viongozi na wakulima hapo hapo mbele mbele ya watu. Tukigundua mtu ametuibia kwa miaka mingi, tunaondoka naye tunampeleka anapotakiwa kupelekwa, na uhakika makato ya mwisho yatakuwa si zaidi ya hayo matano. Watu wanaweka ununue uzi, kununua uzi wa kushonea gunia moja unaweka shilingi 100. Uzi wa kushonea gunia moja si inakuwa kadudu tu kadogo karefu 100. Sasa ukinunua nyuzi 1000, si amechukua hela yote ya mkulima? Kule Kagera nilikuta pesa wametumia Kiingereza entertainment, uongo tu, kwa kuvuruga watu wa nchi wetu tu. Entertainment ni nini? Eti ukarimu, usipopata wageni zimeliwa. Sasa umementertain nani? Tutakuja kuchungulia hapa kila kato kama kweli kwa mazingira ya Mbozi ni lazima. Mheshimiwa Mbunge, swala AMCOS tutalisimamia. Tunakuja kwa makato, lakini pia na swala wizi.